Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a fi shiddati war-raha wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa fadhila zake ametuafikia na kutuwezesha na kutujalia kukutana kwa mara nyingine katika darsa hizi muhimu, tukijuzana mambo muhimu yanayotaalaki na ndoto. Na leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia ru'yatu tadullu ala qurbi alwafati wal maut, zile ndoto ambazo akiota muotaji basi ajue kwamba kifo chake kimekaribia na wakati wake wa kuondoka duniani umefika. Lakini ieleweke kwamba ndoto hizi zinapotafsiriwa na kuingizwa katika mizani, hakikisha unayempelekea awe ni mjuzi, awe ana maarifa ya kufasiri ndoto. Na kabla ya kumuhadithia ndoto yako, anatakiwa kuombee dua. Wakati mwingine kwa dua atakayokuombea inaweza ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuepusha na mabalaa uliyoyaona kupitia ndoto, kwani kuna mabalaa mengine yanawakuta binadamu kwa kutengenezwa, na hilo halipingiki, kwani tunaambiwa famina sihri ma yumaridhu, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unakwenda kuzalisha maradhi katika miili ya binadamu. Wa minha ma yaktulu, na miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unaweza ukazalisha kifo, kama ambavyo kuna uchawi mwingine ukifanywa unamtia nuksi mtu na kusababishia mabalaa mengi katika maisha yake. Hivyo basi ni vyema unapomwambia mtu nimeota, akuambie khairan tatalaqahu au sharran tutawaqa. Ikiwa ndoto uliyoiota ni ya kheri, basi Allah subhanahu wa ta'ala akukutanisha na hiyo kheri, na kama ndoto uliyoiota ni ya shari, basi Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na hiyo shari. Ni kweli, kwa sababu kadhaa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hairejeshwi wala kupingwa isipokuwa kwa dua. Allah huenda akakuondoshea yale mabalaa ambayo umeyaona kupitia ndoto. Tuanze na ndoto ya kwanza. Min al-ahlami allati tadullu ala al-mauti an ya'tiya ilayka insanu mayyitun, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo chako na kwamba muda wako wa kuondoka duniani umekaribia, ni pale utakapolala ukaota amekuijia mtu ambaye alikwisha kufa. Wa ya'khudhuka ma'ahu ila al-makani al-majhul, na akakuchukua akaenda pamoja na wewe sehemu isiyojulikana. Wala ta'lamu hadha al-makani alladhi dhahabta ilayhi, na wala wewe mwenyewe binafsi ukawa hupajui hiyo sehemu ambayo umekwenda naye. Wafasiri wa ndoto wanakubaliana, wanasema fahadhihi ru'ya tadullu ala alwafati wa qurbi alajal, ndoto hii inajulisha juu ya kifo na kukaribia ule muda wa kuondoka katika maisha haya ya duniani. Na ndio maana tunasema ukimwambia mtu nimeota, basi anatakiwa kukuombea dua. Ikiwa ndoto uliyoyota ni ya kheri, basi Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ndoto uliyoyota ni ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Ndoto ya pili, wa min al-ahlami allati tadullu ala al-mauti wa qurbi al-wafati, miongoni mwa zile ndoto zinazojulisha juu ya kifo na kukaribia kuondoka kwa mtu katika maisha haya ya dunia, an yara al-insanu fil manami anna al-mayyita ata ilayhi wa a'tahu qutna, ni mtu kulala akaota maiti, yani mtu aliyekwisha kufa amemwendea na akampa pamba. Fahadhihi ru'ya ghairu mahmuda, ndoto hii wafasiri wa ndoto wanasema si ndoto yenye kusifiwa, si ndoto nzuri. Lianna alqutna ghaliban yustakhdamu inda almaut wa yustakhdamu ma'a alakfani inda taghsili almayit, kwa sababu pamba mara nyingi inatumika wakati maiti anapooshwa, wakati maiti anapoandaliwa, basi pamba huwa inatumika, na ndio utaona maiti wetu tunawawekea pamba puani, masikioni, mdomoni na kwenye utupu wa mbele au utupu wa nyuma. Sasa ikiwa umelala ukaota mtu aliyekwisha kufa amekuja akakupa zawadi ya pamba, basi jua kwamba kifo chako kimekaribia. Ndoto ya tatu, wa min arru'ya allati tadullu ala almauti wa qurbi alwafati, miongoni mwa ndoto ambazo zinajulisha juu ya kifo na kukaribia kuondoka katika maisha haya ya dunia, an yara al-insanu anna almayyita ata ilayhi wa a'tahu saa, ni pale mtu atakapokuwa amelala kisha ikamwijia ndoto akimuona maiti, mtu aliyekwisha kufa, amemwendea na akampa zawadi ya saa. Farubama tadullu hadhihi ru'ya ala qurbi ajali shakhsi alladhi raa hadhihi ru'ya, huenda ndoto hii ikajulisha juu ya kukaribia muda wa kuondoka katika maisha haya ya dunia yule mtu ambaye ameota ndoto hii. Ni bora upewe zawadi ya kitu kingine chochote, itakuwa inabashiri kheri, lakini maiti akikujia akakupa zawadi ya saa, hii sio nzuri kwa muotaji, kwa sababu inabashiri kukaribia kwa kifo chake na kuyaacha maisha haya ya dunia. Ndoto ya nne, wa min arru'ya allati tadullu ala almauti an yara alinsanu fi lmanami anna almayita qala innaka sataatina yaumu kadha. Miongoni mwa zile ndoto zinazojulisha juu ya kifo au ajali ya mtu kuwa imekaribia ni pale mtu atakapolala kisha ikamwijia ndoto, anamuona maiti amemwendea, kisha anamwambia innaka sataatina yauma kadha, hakika wewe utakuja kututembelea siku fulani, au baada yaumi kadha, au baada ya siku fulani, au fi shahari kadha, au katika mwezi kadhaa. Ukiambiwa hivyo na mtu aliyekufa, basi jua kwamba siku zako za kuondoka katika maisha haya ya dunia zimekaribia. Fahadhihi ruya qala almu'abbirun, ndoto hii wamesema wafasiri wa ndoto, annaha rubama tadullu ala almauti wa iqtirabi alajal, basi ndoto hii inajulisha juu ya kukaribia kifo au kukaribia ajali yako ya kuondoka katika maisha haya duniani. Lianna almayita, kwa kuwa maiti fi dari alhaqi, yeye yuko katika nyumba ya haki. Wala yaqulu illa sidqan, na wala hasemi huko isipokuwa ukweli. Na Allah subhanahu wa ta'ala analithibitisha hili ndani ya Qur'ani aliposema, la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba, hawatosikia ndani yake mambo ya kipuuzi wala ya urongo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba akhera hakuna upuuzi wala hakuna uongo. Kwa hiyo ukiota maiti amekwambia kwamba wewe utatutembelea sisi siku kadhaa au mwezi kadhaa au mwaka kadhaa, basi ni kweli ndoto hiyo inabashiri juu ya kukaribia kwa kifo chako, kwa kuwa maiti yuko katika nyumba ya haki, wala yakulu illa sidqan, na wala hasemi isipokuwa ukweli. Wa minal mu'abbirina man qala, na miongoni mwa wafasiri wa ndoto wapo waliosema anna hadhihi ru'ya min ash-shaytan, ya kwamba ndoto hii ya kumuota mtu aliyekufa anakwambia utakuja kututembelea siku kadhaa, wapo baadhi ya wafasiri wanasema ndoto hii inatokana na shetani. Fa idha raaha al-insan, basi mwanadamu atakapoiota ndoto hii, fala yuhadithu biha ahadan, asimuhadithie yoyote. Waliyatfala an yasarihi thalatha marat, na anachotakiwa kukifanya baada ya kuwa ameshtuka kutoka usingizini, ateme mate upande wake wa kushoto mara tatu. Waliyastaidh billahi minashaitani rajim, na ajilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shetani aliyelaaniwa. Fa innaha insha Allahu ta'ala lan tadhurrahu, hakika ndoto hiyo kwa kutaka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala akifanya hivyo haitomdhuru. Wal ilmu inda Allahi ta'ala, na ilmu za mambo yote ziko ama iko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona ima inaweza ikabashiri moja katika haya mambo mawili, ima kukaribia kwa kifo chako, au wakati mwingine pia inaweza ikabashiri ugumu wa kimaisha. Lakini tuitazame ndoto ya tano. Wa min al-ahlami allati tadullu ala al-mauti wa qurbi al-wafati, miongoni mwa zile ndoto zinazojulisha juu ya kifo na kukaribia kwa mtu kuondoka katika maisha haya ya duniani, an yara al-insanu fil manami annahu yara annahu fi makani wasi'i, ni mtu amelala kisha inamuijia ndoto, anajiona kwamba yeye yuko sehemu pana yenye nafasi. Wa hadha almakan badaa yadhiqu bihi au yadhiqu alayhi shay'an fa shay'an, kisha sehemu hiyo ikaanza kuwa finyu kidogo kidogo mpaka ikafikia hadi ya kumbana. Au an yara dhalika shakhsu anna ahada min aqribaihi, au huyo mtu muotaji akamuota mmoja katika jamaa zake alikuwa katika sehemu pana. Thumma badaa dhalika almakan, kisha ikaanza ile sehemu yadhiqu alaihi, ikiwa finyu kidogo kidogo, basi farubama yadullu ala almauti wa qurbi alwafat, basi ndoto hiyo itakuwa inajulisha kwake yeye au kwa huyo mtu aliyemuotea juu ya kukaribia kwa kifo, kwa sababu kaburi ndo nyumba ya dhiki. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alisema maiti anapowekwa kwenye kaburi lake na jamaa zake wakaondoka wakamwacha peke yake, hata yasmaa khafqa ni'alihi, basi yeye maiti huwa anasikia ile michakato ya viatu vyao. Na hapo ndipo anapokuja Munkar na Nakir, malaika wawili hawa, na kumuuliza maswali. Endapo atayajibu yale maswali, yufsahu qabruhu, litapanuliwa kaburi lake. Wengine wanasema dhiraa 70, wengine dhiraa 12, wa yumlau alayhi hadharan ila yaumi alqiyama, na atajaziwa starehe kwenye kaburi lake mpaka siku ya Kiyama. Lakini kwa mtu ambaye ni muovu, atakapoulizwa maswali na akashindwa kujibu, fayudrabu bimitraqi min hadidi, huyo atapigwa nyundo ya chuma. Fayasihu sayhatan, atapiga ukelele, yasmaaha kullu man yalihi, ukelele ambao atausikia kila kiumbe, ghaira thaqalaini, isipokuwa viumbe wa aina mbili tu, binadamu na majini, ndio hawatoweza kusikia ukelele huo. Na Mtume anasema lau wangesikia basi wangepoteza maisha. Lakini baada ya kuwa amepewa adhabu ya kupigwa na rungu au na nyundo, itaamrishwa ile kaburi. Anasema wayudhiqu alayhi qabruhu, itafanywa kuwa finyu ile kaburi yake, hata Tadkhulu al-yusra ala al-yumna wal-yumna ala al-yusra, mpaka ule ubavu, zile mbavu za kushoto ziingie kwenye ubavu wa kulia na mbavu za kulia ziingie katika ubavu wa kushoto, zipishane. Kwa hiyo mtu yoyote akilala akaota yuko sehemu pana na ile sehemu ikawa sasa inazidi kuwa finyu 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 mpaka ikambana, basi jua kwamba ndoto hiyo inabashiri juu ya kifo au kifo chake kimekaribia. Warubama la yakunu lihadhihi ruyati alaqatun bilmaut, na baadhi ya wafasiri wa ndoto wanasema huenda ndoto hii isiwe na uhusiano wowote na kifo. Kuna baadhi ya wafasiri wa ndoto wanasema hivyo. Farubama tadullu ala dhiqi fil hayati warizqi, huenda ndoto hii ikajulisha juu ya dhiki katika maisha ya dunia na ufinyu wa riziki kwa mtu aliyeota hivyo. Lidhalika la najzam sari'an annaha tadullu ala almauti mubashara, kwa sababu hiyo basi hatuwezi kupitisha maamuzi ya mkato haraka tukasema kwamba ndoto hii moja kwa moja inajulisha juu ya kifo. Wakati mwingine mtu anaweza akaota hivyo na ndoto ikawa inajulisha juu ya dhiki ya maisha atakayoipitia katika maisha haya ya duniani. Tukienda kuitazama ndoto ya sita, wa min arru'ya allati tadullu ala almauti wa qurbi alwafati, na miongoni mwa ndoto ambazo zinajulisha juu ya kifo na kukaribia kwa mtu kuondoka katika maisha haya ya dunia, ayakuna alinsanu fi baiti mabniyu min at-tin, ni mtu kulala akaota yuko kwenye nyumba ya udongo. Walaisa albuyutu almawjudatu fi dunya, lakini nyumba hiyo anayoiota haiko hapa duniani, ni nyumba ngeni kabisa, lakini imejengwa kwa udongo. Wayakunu baitan dhayiqa, na hiyo nyumba ikawa ni nyumba finyu. Basi pia ndoto hii inajulisha kwamba mtu huyo aliyeota kifo chake kimekaribia. Ndoto ya saba, wa min alahlami allati tadullu ala almauti wa qurbi alwafati, miongoni mwa ndoto ambazo zinajulisha juu ya kifo na kukaribia kuondoka katika maisha haya ya duniani, an yara alinsanu fil manami annahu yaqra'u surata an-nasri, ni mtu kulala kisha usingizini ikamwijia ndoto akaota anasoma suratu Nasri, yani anasoma idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ila akhiri sura. Famina almu'abbirina man yaqul, miongoni mwa wafasiri wa ndoto wapo wanaosema annaha tadullu ala iqtirabi al-ajal, ya kwamba ndoto hii inajulisha juu ya kukaribia kwa kifo cha mtu aliyeota. Wasababu kaulina lihadha alkalami, na sababu yetu ya kusema maneno haya, lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, indama nazalat hadhihi sura, ilipoteremka sura hii, kanat bimathabati na'i linnabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ikitabiri kifo cha mtume sallallahu alayhi wasallam, au annaha akhbarathu anna ajalahu qad iqtaraba, au sura hii ilikuwa ikimueleza mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba muda wake wa kuondoka duniani umekaribia. Na maneno haya yanatafsiriwa na hadithi ambayo ameirawi al-Imamu Bukhari rahimahullah kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma. Ibn Abbas anahadithia, anasema kana Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu yudkhiluni ma'a ashyakhi Badri, alikuwa Umar ibn al-Khattab anapenda kuniingiza mimi kwenye majlisi moja pamoja na wale wazee waliopigana vita vya Badri. Ilikuwa ndiyo mazoea ya Umar ibn al-Khattab, wanapokuwa wamekaa wale wazee walioshiriki vita vya Badri, na anamshirikisha pia Abdullah ibn Abbas. Sasa Abdullah ibn Abbas anahadithia, anasema alikuwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu yudkhiluni ma'a ashyakhi Badri, akiniingiza kwenye majlisi pamoja na wazee walioshiriki vita vya Badri.
Fakaanna ba'dhahum wajada fi nafsihi, kana kwamba mmoja wao alichukia katika nafsi yake, nafsi yake haikupenda hilo. Faqala, akasema kumuuliza Sayyid, kuwauliza wenzie, lima yadkhulu hadha ma'ana walana abna'u mithla, hivi kwa nini huyu kijana anakaa pamoja na sisi na hali ya kuwa na sisi tuna watoto kama yeye, mbona hatujawaleta hapa? Faqala Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akasema, innahu min haythu alimtum, hakika kijana huyu ndiyo chanzo cha elimu yenu. Akawajibu hivyo. Fadaani dhata yaumi, Abdullah ibn Abbas anasema siku moja akaniita Umar ibn al-Khattab, faadkhalani ma'ahum, akaniingiza katika majlis pamoja na wao tukaketi. Fama raaitu annahu daani yaumaidhin illa liyuriyahum, sikuona siku hiyo lengo la yeye kuniita isipokuwa alitaka kuwaonyesha kitu. Qala, akasema Sayyidina Umar ibn al-Khattabi kuwauliza wale wazee wa Badri, ma taquluna fi qawli llahi ta'ala, mnasema nini kuhusiana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fath, mnasema nini kuhusiana na kauli hii? Faqala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao, umirna nahmadullaha ta'ala wa nastaghfiruhu idha nasarana wa fataha alaina. Hapa tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tumshukuru Allah na tumuombe maghfira alipotunusuru na akatupa ushindi. Wasakata ba'dhuhum, na baadhi yao wakanyamaza hawakujibu kitu. Faqala li Abdullah ibn Abbas anasema Umar akaniuliza mimi, akadhalika takulu ya ibn Abbas, na wewe wasema hivyo hivyo ewe Ibn Abbas? Faqultu la, nikamwambia hapana, mimi na kauli nyingine. Qala ma taqul, akaniuliza wewe wasemaje? Qultu, nikasema huwa ajalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama a'lamahu lahu. Aya hii ilikuwa inatabiri kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimjulisha ya kwamba kifo chake kimekaribia, na ndio maana wafasiri wa ndoto wakasema yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto ya kwamba anasoma Suratu Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu, basi muda wake wa kufa utakuwa umekaribia. Kwa hiyo idha jaa nasrullahi wal fathu dhalika alamatu ajalika, Allah alikuwa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndiyo alama ya ajali yako. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba, kwa kuwa ajali yako imekaribia, basi litakase ama sabihi kwa sifa za Mola wako na umuombe maghfira, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kupokea toba. Na kutokana na Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema, ma dhalla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatan ba'da an nazalat alayhi idha jaa nasrullahi wal fathu, hakuwahi kuswali Mtume sallallahu alayhi wasallam swala yoyote ile baada ya kuwa imeteremka hii idha jaa nasrullahi wal fathu, illa yaqulu fiha, isipokuwa alikuwa akisema katika hiyo swala yake maneno haya, subhana rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Alikuwa akiyatamka maneno haya. Lakini vile vile imekuja katika riwaya nyingine katika sahihi mbili kutoka kwa Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, akikithirisha sana kusema katika rukuu zake na sijida zake, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Sasa anasema yataawalu alquran, alikuwa akifanya taawili, akitafsiri ile idha jaa nasrullahi wal fathu, kwamba kifo chake kimekaribia. Kwa hiyo alikuwa akikithirisha sana kuleta tasbihi alivyoambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Maana ya taawalu alqurani, maana ya hili neno ya taawalu alquran, ay ya'malu ma umira bihi fil qurani, alikuwa akiyafanyia kazi yale aliyoamrishwa ndani ya Qurani. Ameamrishwa mambo gani? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Na Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anhu anasema Nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ma hadhihi alkalimati allati araka ahdathtaha taquluha, hivi ni maneno gani uona siku hizi unayasema? Maanake ni maneno mapya haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ju'ilat li alamatan fi ummati, nimewekewa mimi alama katika umati wangu. Idha raaituha, pindi nitakapoziona alama hizo, qultuha, natakiwa niyaseme maneno hayo. Na alama yenyewe idha jaa nasrullahi wal fathu, sura ambayo ilikuwa inatabiri kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama umelala usingizi kisha ikakuijia ndoto unasoma idha jaa nasrullahi wal fathu, jua kwamba kifo chako kimekaribia. Lakini ndoto ya nane, wa min al-ahlami allati tadullu ala al-mauti wa qurbi al-wafat, miongoni mwa ndoto ambazo zinajulisha kukaribia kwa kifo chako, ayara al-insanu annahu yadkhulu fi turabi au yara annahu yaghuru fi turabi au yanzilu fi turabi, ni mtu anapokuwa amelala kisha ikamwijia ndoto, anaota anaingia kwenye udongo au anadidimia kwenye udongo au anashuka sehemu ya udongo. Fahadhihi ru'ya tadullu aidan ala alwafati, ndoto hii pia inajulisha juu ya kifo cha mtu au kukaribia kuondoka kwake katika maisha haya ya dunia. Wal ilmu inda Allahi ta'ala, na elimu ya mambo yote haya iko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndoto ya tisa, famina ru'ya allati tadullu ala iqtirabi maw'id almaut, miongoni mwa zile ndoto zinazojulisha juu ya kukaribia kifo, an yara al-insanu annahu qad hadama baitahu, ni mtu amelala kisha inamwijia ndoto, anaona yeye mwenyewe yuwaibomoa nyumba yake. Au anna almayit qad asbaha biduni saqafin fi baiti biduni saqafin, au mtu anaota amekaa kwenye nyumba isiyokuwa na sakafu. Farubama tadulu hadhihi ru'ya, basi huenda ndoto hizi zikabashiri juu ya kifo cha muotaji, na kama atakuwa amemuotea mtu kadhalika, basi ajali ya yule mtu itakuwa imekaribia. Na ndoto ya kumi, famina ru'ya allati tadullu ala almauti an yara alinsanu fi lmanami annahu rajaa ila batni ummihi, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo au kukaribia mtu kuondoka katika maisha haya duniani ni mtu amelala akaota amerejea kwenye tumbo la mama yake. Kurejea kwenye tumbo la mama ni kurejea kwenye asli, na asili ya mwanadamu ni udongo, kwa sababu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kwani kutokana na ardhi tumekuumbeni na kwenye hiyo ardhi tutakurejesheni tena kwa mara nyingine, na kwenye hiyo ardhi tutakutoeni tena. Kwa hiyo ukiota umerudi kwenye tumbo la mama yako, tumbo la mama yako ndiyo ardhi, ndiyo kaburi hiyo. Basi ndoto hii inabashiri juu ya kukaribia siku zako za kuondoka katika maisha haya ya duniani. Kwa kuyafunga maneno yangu haya, niseme tu kwamba mambo yote huwa yanatokea kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa vifo vina sababu zake, na ndio maana nikatangulia kusema huko mwanzo, famina sihiri ma yumaridhu, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unazalisha maradhi, kama ambavyo upo uchawi ukifanywa unaweza ukasababisha kifo. Japokuwa mambo yote haya ni kwa amri yake Allah na kwa idhini yake Allah, lakini hupata watu wabaya wakafanikiwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, anasema wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahallu shahidi illa biidhnihi. Kumbe Allah akitaka wachawi wanaweza wakapitisha la kwao, na hii inatokana na kwamba wewe hujachukua tahadhari. Na tahadhari unapoota ndoto kama hizi au zinazofanana na hizi, jitahidi sana kuomba zile dua za dafuul balai wal afati, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mabalaa na maafa. Leo tutaishia kwenye hizi ndoto 10, Lakini kipindi kinachofuata tutaendelea na ndoto ya 11 mpaka ndoto ya 20, na zote hizi zinabashiri juu ya kifo au kukaribia kuondoka kwako katika maisha haya ya duniani. Kwa nakutaka fuatilia sehemu ya pili ya ndoto hizi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.